Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi yuliju al-layla fi an-nahari wa yuliju an-nahara fi al-layl. Alhamdulillah. Sifa njema zote anastahili Allah tabaraka wa taala, rehma na amani zimwendee mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na ndugu zangu, tunaendelea na mwendelezo wa darasa zetu na tunakumbushana kwamba tunaishi kipindi kizito zaidi, kipindi cha fitna Masihi Dajjal, fitna ambazo kwa sasa zimeshapamba na zimeshika nyanja nyingi zaidi katika ulimwengu ambao tunauishi. Leo tunazungumzia ndugu zangu swala zima la ndoa. Unajua Waislamu wanaume wengi ambao wanaoa wake zaidi ya mmoja kwa sasa, wao wanajua kufanya uadilifu ni kuwahudumia wanawake, kuwavesha, kuwalisha na kuwahudumia pale kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Ndio ambako wao wanajua kwamba uadilifu ni huo. Tunashuhudia wengi sana watu wanaoa, anaoa mke wawili, watatu, wanne. Yeye anajua uadilifu alioambiwa hapo ni ule kuwavesha, kuwalisha na, lakini kumbe ndugu zangu uadilifu uliozungumzwa hapa ni wa zaidi ya hayo. Ndugu zangu, lau kama pangelikuwa pana dola ya Kiislamu, alafu pakaangaliwa wanamume ambao wanaoa saizi wanawake zaidi ya mmoja, vigezo vya kuwafanya waoe huenda vingeondolewa au vingekuwa hamna hata mmoja anaweza kuoa mke zaidi ya mmoja kwa takriban tunawashuhudia. Kushindwa kujua uadilifu ni upi uliozungumzwa ndio umepelekea leo wanamume wengi wanaoa mke zaidi ya mmoja, mwisho wa siku wanatia dosari hii sheria mpaka inapelekea wanawake wengi sasa hawaipendi, hawaivuridhii, hawaoni, kwa sababu vitendo, matukio yanayotokea kwa waliooa mke zaidi ya mmoja, anayeyasikia huko mtaani anatishika, anaona kweli hii changamoto. Kushindwa kujua uadilifu uliozungumzwa ni upi unapelekea leo hata watu wanawake wawili, lakini mmoja anakaa Chamanzi, mmoja anakaa Mbezi. Huyu anaenda kwa mganga, huyu kafanya hivi. Kwa sababu wanaume leo wengi tunaoa kwa sababu ya matamanio. Allah alipiga marufuku, ikiwa mtashindwa kutekeleza huo uadilifu, basi huyo mmoja anawatosha. Wewe ni mmoja tu. Ndugu zangu, unapoenda kuoa directly kuna kitu unapunguza kutokana na kwamba unakwenda kuna majukumu fulani yanaongezeka, kwa kuna kasehemu katika uadilifu wako uliozungumziwa. Uadilifu hapa ni wa kwanza kufanyiwa uadilifu ni Allah, kabla hujaenda kwa viumbe. Wa kwanza kumfanyia uadilifu ni nani? Ni Allah. Na uadilifu ni upi? Kumtii, kumfuata, kutekeleza yale ambayo amekutaka watekeleze, ikiwemo ibada kwa ukamilifu wake na sekta nyingine zote. Sasa unapokwenda kuoa, kuna kasehemu kidogo kanamegeka katika ile uadilifu wako kwa Mwenyezi Mungu. Una kazi kubwa ya kuhakikisha kale kasehemu unakarejesha na unakaendeleza. Ndio maana kuna moja ya watu mufasiruna wanasema aliyeoa, swala ya aliyeoa na swala ya asiyeoa daraja yake hazilingani. Huyu aliyeoa daraja yake ni nzito kuliko asiyeoa, kwa sababu huyu aliyeoa kuna vitu vinaongezeka katika nyoyo yake. Kwa hivyo kuna kasehemu fulani kanamegeka hivi, inabidi ajitahidi kukajenga kale kasehemu. Kama mnavyojua, ukiwa umeoa shekhi wangu, wanawake wana vitu vingi sana. Kama uko hamfuati utaratibu wa Allah na mko hovyo hovyo, bila shaka utaona ndoa ngumu sana kiukweli, kwa sababu wana mengi, wana vitu vingi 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 sana. Wenda ukazeeka bado ukiwa kijana bado pia katika sura nyingine. Uadilifu uliozungumzwa hapa ni wa Allah, ni wa juu ya kuwa na imani. Kama unaona ukioa mke zaidi ya mmoja, ile imani yako kwa Allah itabakia vile vile bila kutetereka, basi kaoe.
Kwa sababu kupitia imani ndio sehemu pekee ambayo itakufanya wewe uweze kuwahudumia vyema wale wanawake, uweze kuwahendo wale wanawake. Lakini kama ile imani itaondoka, utashindwa kusimamia nafasi yako kama kiongozi, na mwisho wa siku wale wanawake wataanza kugombana, si tu kugombana, watakuwa wengine wanafanya shirki, watakuwa wengine wanachuki baina yao na kadhalika. Kwa sababu gani? Umetoka katika ule uadilifu, umetoka katika ile imani, umetoka, yani ile imani wewe kwa kweli ishayumba tayari. Ukiyumba wewe ndio kuyumba kwa wanawake wako. Na shule wanawake wengi hawaelewani, hawapatani, hawanagombana. Kwa sababu gani? Wewe mwanamume, wewe umeshatoka katika sehemu yako. Wewe unajua uadilifu ni kuwavesha, kuwalisha na kuwaridhisha kwenye uwanja kule. Lakini sio hivyo Sheikh. Uadilifu uliozungumzwa hapa ni imani. Mtu ataendelea kuwa na hiyo imani kama ambavyo alikuwa. Wengi tunaenda kuoa tukurupuka, sio tunakurupuka, tunaenda kuoa tu kwa sababu hatujaifahamu vyema hii ruhusa. Ndio maana mwisho wa siku tunajikuta tunajenga picha mbaya na taswira mbaya katika jamii, na kati ni sharia ambayo Allah ameipitisha na ni ya kheri, kheri kabisa, ni ya kheri tu, lakini sisi tunaiharibu, tunaifanya ionekane mbaya katika jamii, ionekane haifai kabisa, na kati ni kitu ambacho sio sahihi. Kwa ndugu zangu, tunaweza kusema sisi watu wa akhiru zaman ya kuwa uadilifu uliozungumzwa hapa ni imani. Mume akiwa na imani, akiwa katika mstari wake wa imani kisahihi, ni rahisi mno kuweza kuwa manage wale wanawake, kwa sababu atapata msaada wa Allah kwa karibu sana. Na kinyume chake, manake atashindwa kufanya uadilifu na ndoa itatetereka, au atagombanisha wale wenyewe wanawake watakuwa ni ligi ligi. Tumeshuhudia leo ndoa ya zaidi ya mke mmoja, mume kama hana utajiri mkubwa, basi ni ligi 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 ligi. Sio hata kama unazo hela na mali, lakini ndoa zimezoeleka ni ligi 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 tu, yani ubishani, mke mkubwa na mdogo hawapatani, lazima wakae mbali mbali huko. Wewe mtu unakuwaje na mke umemweka Chamanzi, mwingine umemweka Mbagala, unakuwaje na mke katika hali kama hiyo? Na wakati inabidi wale wawe ndani ya miliki ya ulinzi wako, inabidi at least. Ndio maana wakati wa zamani, kutokana na daraja zao za imani, ilikuwa ni kawaida mtu ana wake zaidi ya mmoja, lakini kamjengea kota hii mke mkubwa, kota ya pili mke mdogo. Mtume sallallahu alayhi wasallam alioa wake zaidi ya 10, 9, 10, 11, watu wanaongea hivyo. Sasa walikuwa wanapika katika nyumba moja, wanapishana pishana humo ndani, ila wakati wa kulala kila mmoja analala kwake, na Mtume sallallahu alayhi wasallam anatembelea kila mmoja, mpaka pakapatikana kisa kimoja kile cha mke mdogo alipika mboga, mkubwa alipika, mdogo alipika mboga, mkubwa akaja akamwaga. Mtume akaambia mwache bana, mamako kachoka wivu tena. Kwa ndugu zangu, haipaswi kukaa mbali kivo. Mtu anakaa Mbeya, mke mdogo, mkubwa anakaa Tunduma. Mtu anakaa Mbeya, mke mdogo, mkubwa anakaa Dar es Salaam. Kuna namna hapa tunakosea kwa sababu sio taratibu na sio uadilifu pia. Na pia wengine wameoa mke mkubwa. Yaani mbona tunasema hivi, kukosekana na kwa elimu ya kujua uadilifu ni upi, haki na usahihi wa mambo yanayopaswa kufanya kwa anayeoa wake wawili inaondoka. Watu hawafanyi haki ile. Mtu tunashuhudia leo anaoa mke wa pili, yule wa kwanza yani anakuwa kama vile kamtelekeza hivi. Leo mtu anaoa mke wa pili kwa sababu ya kumkomoa mke wake wa kwanza. Anaoa mke wa pili ili amtie adabu mke wake wa kwanza. Ni hizi ni haifai kabisa kijumla. Leo umeoa mke wa pili, wa kwanza unamwacha, umveshi, humlishi kama mwanzo, humfanyii kama mwanzo, yaani unabadilika kabisa. Sasa ulioa kwa nini shekhe? Haipaswi kuwa katika hali kama hiyo, na wala sio uadilifu. Kwa ndugu zangu, tujue hilo. Uadilifu uliozungumzwa hapa ni imani. Kama utajiona una uwezo wa kubaki katika hali yako hiyo hiyo ya kufanya uadilifu wema kwa Mwenyezi Mungu na kwa waja wake na kinacho wanaokuzunguka kwa ujumla, Basi ongeza mke, na kama uwezo huo nao ongeza mke. Kama hauna basi baki na mke mmoja au oa mke mmoja, tusubirie kufa kama sisi hapa, na Allah tujalie mwisho mwema. Kipindi cha zama za mwisho, kiukweli kuoa mke zaidi ya mmoja inataka, yani ni ngumu sana. Kwa sababu gani? Hao tulionao mmoja hawa kuwasimamia katika usahihi wake tu pasua kichwa. Sasa kwenda kwa mwingine shekhe, kuzidi kupasua kichwa maradufu zaidi. Lakini Allah na watu wake wengine amewajalia uwezo, wana uwezo huo. Kwa hatuwezi kusema hakuna, labda kwa upande wetu, la kwa wengine Allah akajalia watu wana uwezo huo kiimani, kimali na kadhalika. Kwa ndugu zangu, mpaka hapa niwatakie ni salamu, sina la ziada. Kama utakuwa na swali inshallah, karibu kwenye uwanja wa comment, tuweze kujadiliana, tuweze kuzungumza inshallah.